Hizi ndo sababu za Clement Mzize kuongeza mkataba kunako klabu ya Young African, ambapo kwa mujibu wa taarifa inadai kwamba rais wa Yanga Engineer Hersi anaamini anaweza kubeba ubingwa wa Afrika, lakini kwa kigezo kimoja, kuwa na kikosi bora. Unakipateje kikosi bora kama wachezaji wako bora wanaondoka klabuni kwako, na kibaya zaidi wanakwenda kwa hao hao wapinzani unaotaka ukutane nao kwenye nusu fainali, robo fainali, mara kadhaa hata hatua za makundi. Ndio maana alichagua sera ifuatayo: mchezaji atakayetaka kuondoka kwa sababu zake ataondoka, lakini anayehama kwa sababu ya maslahi ataboreshewa, akikidhi atabaki. Mchukue Mzize, weka na Aziz Ki, utanielewa. Msimu uliopita eneo la umaliziaji kwa klabu ya Yanga lilikuwa na changamoto nyingi, kama sio majeraha ya Dube basi si matumizi hafifu ya nafasi kwa Musonda. Msimu huu wamejaribu kujenga palipovuja. Antiboyeli ni mshambuliaji wa eneo la hatari. Hapa Yanga haikuwa na mchezaji wa aina hii kabla. Prince Dube ni mshambuliaji wa kati, lakini mara nyingi hupenda kucheza kwenye nafasi ya nusu uwanja, yani half spaces. Ecua Celestine ni mshambuliaji bora kwa upande wa kushoto, lakini pia anaweza kucheza kulia na katikati. Lakini mwokozi wa eneo lote la ushambuliaji ni Clement Mzize. Siku zote ni mshambuliaji wa pembeni, lakini anaweza kucheza katikati, pembeni na hata chini. Anaweza kutoa nguvu, kukaba, kushambulia na kuifanya timu ivute pumzi. Siamini kama Mzize amedanganywa na Yanga akaacha pesa kutoka nje. Nina imani haya ni maamuzi ya mchezaji mwenyewe kama alivyoeleza kwenye moja ya vyombo vya habari mtandaoni, yani online media, wakati akifanyiwa mahojiano. Kijana yupo na atawatesa kama kawaida, aliweza kuzungumza mdau huyo wa soka kutokea hapa Tanzania, akitolea jinsi ambavyo Clement Mzize ameweza kuchagua kubaki kunako klabu ya Yanga kuliko kwenda kutafuta nafasi nyingine huko nje ya Yanga.